Kila siku mimi tu, yaani mimi sitaki, yaani mwanaume lakini kila siku mbona mimi tu?
Nilivyokupiga hivi. Tena kuwa mwelewa mwanamke. Nakwambia hivi, kuwa mwelewa. Sawa? Yaani kaa ukitambua mimi ndo kichwa cha familia.
Kwa hiyo kichwa cha familia kila siku unapiga wenzio. Kwa hiyo mimi mwili wangu ndio umekuwa wa mazoezi, si ndio?
Nisikilize mbwa wewe. Sawa? Na huo ujauzito mtafutie mpumbavu mwingine umpe, sio mimi. Sawa? Wapelekea mbwa koko wako hao.
Sasa nimtafutie mtu mwingine vipi wakati wewe ndio baba wa hii mimba? Eh? Yaani mbona pombe zako zinakupelekesha vibaya mume wangu?
Utajua mwenyewe. Shauri lako. Mimi ngoja ingia zangu ndani kwangu nipumzike. Nenda. Nakuambia nenda. Njia nyeupe. Nenda zako.
Shem, nimekuita hapa, lakini kuita kwangu ni swala ambalo nahitaji tuzungumze kidogo kuhusu rafiki yako Mayasa. Rafiki yako anateseka, anateseka na sitaki ateseke. Sawa, anafika wakati anapigwa, anafanyiwa vitu vya ajabu. Sawa, lakini nimekuita shemeji yangu ili uzungumze naye, aidha kama kuna uwezekano uniombee rudi kama zamani.
Unajua nini shemeji? Shuka moja ina taabu sana. Nilishajaribu kumsihi rafiki yangu mara kibao kuhusu yule mume wake, lakini hakuwahi kunisikia na sidhani kama atakuja kunisikia. Halafu unapoongelea kuhusu upendo, kumpenda mtu sio dhambi. Sikatai kama umempenda. Je, yeye anaweza akakupenda?
Shemeji, wewe najua una mbinu zote za kuanza kuzungumza naye na akakuelewa, kwa sababu masuala mengi ya wanawake, wanawake wanaweza kukaa pamoja na wakasikilizana. Mimi kila nilivyojitahidi kutafuta mbinu, sawa, imekuwa ngumu kidogo shemeji yangu. Kwa hiyo nachokuomba, hebu nisaidie kwa hilo.
Sawa, sijakataa, kwa sababu hata mimi yale mazingira ambayo anaishi siyafurahii kabisa. Natamani aondokane na lile, lakini nitafanya nini? Sina cha kusema zaidi ya kukwambia tu labda nitajaribu kuongea naye tuone kama anaweza akanisikiliza. Ila wewe mwenyewe ndio uliumba, unajua. Ingekuwa sasa hivi wala hatuzungumzii kuhusu haya.
Ni kweli shemeji, lakini mimi ni binadamu, nilipitia matatizo yakatokea kutokea, lakini nahitaji msaada wako.
Sawa, mimi nitajaribu kuongea naye, nitajaribu kumshawishi tuone je atanikubalia, kwa sababu yule namjua Mayasa, namjua mimi ni mgumu. Hey.
Sawa basi, haya, mimi naenda bana.
Poa, karibu.
Haya.
Mashaallah, mashaallah. Da, kweli mnapendana. Mpaka raha jamani.
Ndugu yangu, si unajua tena.
Da, shemegi, shukrani kwa chakula.
Haya, asante na wewe kwa kula shemeji.
Ndugu wangu umechagua. Sio mchezo.
Baba. Nimechagua ndio. Wewe unajua tena ndugu yako mimi. Waga sikosei kabisa kwenye swala kama la kuchagua kama hivi.
Haya bwana.
Kila ninachokiombea Mwenyezi Mungu, shemegi azae mtoto wa kike ili mwanangu aje kumuoa mtoto wake.
Wewe shemeji una masiara wewe. Ila sawa, hamna shida, nzidi tu kuniombea Mungu nijifungue salama.
Kwani ndugu yangu usiombe wa kiume ili akawa msaada kwetu?
Wa kike ili wa kwangu aoe huku.
Hey, basi hapo mtabishana mpaka asubuhi, maana namijua wenyewe vizuri kwenye ubishi.
Shemwe, nashukuru basi, tuomba kidogo tutoke.
Sawa shemeji, hamna shida. Mwende salama.
Twenzetu basi, maana muda wenyewe huu si umeona.
Haina budi tuondoke.
Twende bwana.
Ila shem, basi muangalie asilewe sana.
Naam. Usijali shemeji yangu, sawa?
Na wewe mke wangu jiachaga mambo yako tu hayo. Kuna mambo mengine tukiwa fiche fiche ni siri.
Sinakwambia ukweli.
Mke wangu bwana, wewe bwana. Haya mimi nimeshaachana nayo bwana.
Haya basi muende salama. Shoga yangu, leo ukaamua uje kabisa mwenyewe kunitembelea.
Wewe si utembei sasa hivi.
Jamani, na hii hali yangu hivi itakuwa kila siku mguu na njia, hata unionee huruma.
Na ndio maana leo nimekuja.
Sawa, karibu.
Asante. Lakini nimekuja hapa Mayasa rafiki yangu. Kwanza naomba uniazime masikio yako walau kwa uchache, maana mjumbe hauawi. Kubwa lilonileta hapa ni maneno.
Rafiki yangu, unanifumba sana, yani sielewi unataka kuongea nini. Hebu kuwa muwazi.
Maneno amenifuata. Amelalamika sana juu yako. Anakuhitaji. Anataka mrudiane. Yuko tayari kubeba hata kulea hicho kiumbe kilichopo tumboni.
Yaani rafiki yangu, ujio wako nikajua umekuja kwa uzuri, lakini unakuja kuniambia mada ambazo sizielewi kabisa. Yaani wewe unajua kabisa nina mume wangu, nampenda, halafu unakuja kuniambia habari za maneno eti atalea kiumbe changu. Wewe inakuingia akilini kabisa hapa?
Mayasa, najua ni ngumu kuiachisha ndoa ya mtu, lakini kwa situation iliyokuwepo hapa, sidhani kama huo upendo una raha nao wewe.
Rafiki yangu, siku zote watu wanasema dawa si chungu, bali chungu ni maradhi. Nisikilize kwa umakini. Wanasema mjumbe hauawi, basi na mimi nakupa haya maneno kayarudishe. Mwambie maneno, mimi nampenda mume wangu na sidhani kuwa atatokea mtu yeyote akatutenganisha. Na hayo anaosema ameniona nikiwa napitia ni moja tu ya maisha. Ndio maana kwenye nyumba kukawekwa milango na madirisha, ili yanayofanyika ndani yawe siri ya ndani, yasitoke nje. Kwa hiyo nina amani. Haya ninayopitia najua ipo siku mume wangu atakuja kuyaacha. Kwa hiyo kamwambie maneno, mume wangu nampenda na sifikirii wala siwazi kumwacha. Naamini huo ujumbe utakuwa umefika tena kwa wakati.
Sawa, maana nimejitahidi sana. Sio mara yangu ya kwanza kuja kwako hapa kuongea na wewe kuhusu hili, lakini umeonekana ni mgumu sana kuelewa.
Rafiki yangu, ni sawasawa kama unampa mtu zawadi ya mswaki wakati unajua unakuja kumng'oa meno baadaye. Naomba tu uende, maana mume wangu akikukuta itakuwa sio haki kabisa kwa haya maneno unayoniambia.
Waswahili wanasema mwambizano upo ila msikizano hamna. Nakwambia yote kwa sababu nakupenda.
Nimekuelewa rafiki yangu, naomba ungeenda tu, kwa sababu hata hivyo najisikia vibaya, nahitaji kwenda kupumzika.
Sawa, ila usije ukajuta baadaye.
Usisahau kumwambia maneno kuwa yale nilokuambia yote, maana sitegemei kama yatajirudia tena.
Unajua wanawake kama wanawake Inatakiwa tuishi nao kwa kuwapenda, tuwatunze, takiwa wale, unaona? Lakini kuna watu wengine wanafanya vitu kinyume. Sawa. Unakuta una mtu anaishi na mwanamke, anamtesa, anamfanyia vitendo vya kikatili.
Ni kweli hicho unachokisema.
Na yote hayo nakwambia kwa sababu ya rafiki yako.
Rafiki yangu Shazo.
Ndio huyo rafiki yako. Rafiki yako bwana akilewa anakuja anampiga mke wake. Sawa, anamfanyia vitu nyingine, wakati mwingine yani anafanya mpaka vitu yani nje kabisa hadharani watu wanaona kwa sababu ya ulevi.
Mbona wale wako safi na mimi nimeenda kula juzi tu, sijui juzi nimeenda kula pale fresh tu.
Ni kweli. Lakini hili jambo lipo. Unaambiwa lisemwalo lipo. Kwa hiyo jaribu kufanya uchunguzi, ukishafanya uchunguzi sawa, utajua kama ni kweli ama sio kweli.
Unajua unanishangaza, lakini sawa, hamna shida. Sawa. Maana siwezi kukubishia, maana inaweza kama mimi sipo yakifanyika matendo. Lakini mimi juzi nimeenda kula pale nikakuta fresh tu, amani, upendo kama wote. Lakini nitalifanyia kazi. Maana hata mimi mwenyewe nalewa naye, lakini nyumbani napeleka matumizi, watoto wangu nasomesha, hakuna kinachoharibika hata kimoja. Lakini ile swala itabidi nifanyie kazi ndugu yangu. Nashukuru.
Sawa. Mimi roho inaniuma sana bwana.
Au usijali, mimi nitalimaliza.
Kuona rafiki yako ana sio vizuri bwana, sio vizuri.
Nitalimaliza hata mimi mwenyewe si unajua nalewa, lakini watu wote nawazingatia fresh tu.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Ah, basi ngoja mimi niingie zangu hapo maskani bwana.
Haina noma, haina noma.
Ndugu yangu, na matatizo gani?
Matatizo yapi?
Hivi kumbe tunapotoka tukienda kulewa kule, ukirudi wewe unakuja kuleta matatizo nyumbani.
Matatizo yapi naleta?
Hivyo umefika stage, ukishafika nyumbani na pombe zako unampiga mkeo, unamzalilisha mkeo. Imekuwa wewe, yani wewe ndo bondia yule nikawa punching bag.
Unajua hao wanaokuambia kwamba mimi nampiga, mimi si mke wangu simpigi bana, wananisingizia tu hao watu.
Habari zako zote ninazo. Shazo, wewe ni ndugu yangu. Habari zako mimi ninazo na nimeshapewa taarifa. Hii ni mara tatu kuambiwa, afu nakuja unanikatalia. Nakataa kitu gani sasa?
Unajua tena ndugu yangu mapombe haya. Sometime yani unaweza ukalewa ukashindwa kujielewa. Unajua eh? Sasa akishaniuzi tu kidogo basi na mimi mwenyewe basi nimkande tu, nimkande.
Kwa hiyo mwenyewe unaona ni sifa. Mimi mbona na mke wangu tunaishi vizuri, watoto wanakula, kila nakunywa pombe zangu naingia ndani nalala vizuri tu na amani na nini fresh. Unakuwaje watakao badilike?
Yaani sikiliza, tatizo mke wangu ni mbishi. Yaani imepitiliza ndugu yangu. Sasa mimi naona kwa hilo sasa hivi najirekebisha. Nitajirekebisha mwenyewe. Sasa hivi yani kama nikija klabu, kwenye klabu kule nikinywa pombe, nikifika nyumbani tuli.
Unajua utafika stage niachane na wewe urafiki kabisa, kwa sababu yule mtu mpaka sasa hivi ashakubebea kiumbe chako. Atakuwa ujitambue na upunguze, uache ujinga, unakuwa wewe.
Sawa, wewe ndio ndugu yangu wa damu. Hilo nitalifanyia kazi, nitaachana na habari za kumpiga mke wangu. Nitakuwa nampenda kama kipindi cha mwanzo nilivyoanza naye uchumba mpaka tukafunga ndoa kila kitu. Nitakuwa naye sawa mke wangu.
Kwa kumbe pale alikuwa anachezea fiksi tu pale, anacheka cheka ifaa mpenda, kumbe una lolote. Ukishaelewa usije ukarudia. Unaniahidi hicho kitu, urudi tena uduanze.
Sitaleta tena mamizuka yale ya kugombana gombana, si unajua tena.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sawa.
Mimi unajua nyumbani kule kidogo sijaacha matumizi nyumbani.
Haina shida.
Tutakutana baadaye kule kule.
Kwa bitiari huko.
Sawa.
Sawa. Sawa. Haya bwana. Usiache kuniachia kinusu huko. Ila kinusu itafute mapema kabisa baba. Si unanijua mimi? Na mimina kama maji. Na leo nitakuja kukufurahisha kwa mamuza. Nitakuja kukufurahisha sana. Ah. Oh.
Sikiliza, wewe mwenyewe ubadiliki, kila siku ni wewe. Sijui utabadilika lini.
Lakini usinipeleke hivi, unajua kuna mke wangu unajua.
Hebu tembea huko taratibu, sije ukaumia ukanipa majanga bure. Ah, mke ndio, lakini unavyofanya sio sawa.
Sikia.
Hebu tembea huko.
Majirani, sikiza, hebu tulia tu.
Ah, tulia huko.
Majirani watoto sawa.
Ah, tumefika nyumbani.
Haina shida. Lakini
Mayasa, Mayasa. Mpaka uje angalie mzigo wako huko. Sasa mwenzangu tena mbona anataka kuniumiza? Sio sawa hii. Mtu nimekuleta vizuri huko.
basi inatosha.
Ah. Nimemleta mume wako, nimemkuta kalala huko nyuma.
Asante mwana dada yangu, nashukuru kwa msaada wako.
Sawa.
Haya, karibu.
Yangu taingia nimekuacha. Mimi najua umeshafanya kila kitu.
Mume wangu, mbona unanitia aibu hivyo jamani?
Sasa mimi pombe ndo style yangu.
Lakini mume wangu ulivyoondoka hapa na shemeji, si nilikwambia usije ukalewa namna hii jamani. Eh? Yaani mpaka unadondoka huko unafanya kuletwa jamani, mbona unakuwa hivi?
Hayo tumishi ya clash
Yaani mume wangu mimi nakuchukia wewe. Yaani nawaza hata mtoto akija akizaliwa sijui namwambia ana baba wa aina gani.
Umemwambiaje? Ana baba anaitwa Chapombe. Nasikia mimi ndo akilala tunampa jina hilo Chapombe. Kama kiume itakuwa inaitwa Pombe, wa kike itamwita na nani?
Tuingie ndani, tuingie ndani.
Sawa mke wangu. Okay, leo gari la mafuta mengi sana. Saidie.
Tulia, utaumia.
Saidie. Yaani wewe mwanamke unaletea uchuro sana hapa kwangu.
Mume wangu mimi naumwa.
Mume wangu mimi naumwa. Ha. Naumwa eh? Sasa sikiliza. Yaani wewe navyokuchukia. Kiukweli nakuchukia kinoma noma yani. Yaani ungejua wewe hapo umeshanichafua yani ndani ya hichi kijiji kizima, yani habari zangu zote wanazo. Tunafanya ndani yote wanayo. Wewe ni mtu gani wewe?
Lakini mimi mume wangu siri unaongelea nini? Mimi nimekuambia naumwa, basi nipeleke hata hospitali.
Nachokwambia, kaa ukijielewa, ukijitambua. Hapa mimi ni kwangu. Sasa usitake kunipanda panda kichwani, kwa sababu habari zote za kwako wanazo majirani. Sawa? Mambo ya ndani lakini yamezagaa nje kama nini yani. Sasa sikiliza mke wangu. Kama ukiweza kaa, usipoweza sep.
Msogea hapo.
Ndio. Karibu.
Sogea, sogea nipishe.
Karibuni, karibuni. Mke wangu Mayasa. Haya, niambie ndugu yangu.
Kaka.
Naam.
Hivi huyu nani yako?
Huyu hapa mke wangu.
Unajua ni thamani gani mwanaume anatakiwa kuonyesha kwa mwanamke wake? Au wewe ulioa tu pasi kujua vigezo wala na masharti kwa mkeo?
Sikio kweli naifahamu kama mwanaume.
Labda nikuulize kitu.
Naam.
Wakati unaondoka Unaenda kwenye upuuzi wako huko. Huyo mwanamke ulimwacha katika hali gani?
Ah, huyo mke wangu mimi kiukweli nilimwacha tu akiwa mazingira hapa kwa nyumbani amekaa tu, alikuwa anajisikia kama yani sio ajua tena wanawake labda wivu labda nini, akijisikia tu akipiga piga kelele nini. Mimi kama zangu niende katika mambo yangu.
Yaani sio mimi tu, hata familia kwa ujumla. Nilifikiria kwamba unapoozeshwa pengine akili inaweza ikakua, ukaachana na ule upuuzi wa kujidhalilisha na kujitia aibu mbele za watu. Lakini ndio mwanzo, kama mtoto mdogo, uelewi zuri wala baya wewe. Laitani ingelikuwa unajua thamani ya mtoto, au ni faraja gani mtu anajisikia pindi anapoitwa baba, ungemheshimu mwanamke leo mpaka kesho. Sasa nikwambie kitu, nimetoka safari, nimefika hapa, nimemkuta mtoto wa watu huyu akiwa amelala hapo barazani, anagaragara, hana msaada wa mtu yoyote yule. Ikabidi nimchukue nimpeleke hospitali.
Ina maana hata majirani walishindwa kumsaidia hata kidogo, eh? Majirani wote wamenizunguka, wana upendo na mimi, wameshindwa kunisaidia hata kidogo, kwamba kumsaidia mke wangu, siona mashoga zake.
Nikwambie kitu cha kusikitisha na kitu ambacho sipendi nikirudie, na sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mwanamke tu. Na kila ninaposema hili neno pengine itakuwa anaumia kwa sababu ana akili zake timamu.
Ah, sawa.
Tumefika hospitali, ameangaliwa, mimba imeharibika. Lakini chanzo cha yote ni wewe kaka.
Lakini ndugu yangu, kiukweli sikutarajia kama unaweza kuniambia kitu kama hicho. Mimi nategemea kuitwa baba. Sasa kama mimba imeharibika, wewe unafikiri kwamba vipi nitaenda kujinadi vipi kwa wenzangu ambao nilikuwa nakunywa nao pombe, naishi nao, nawapa nusu nusu, eh? Unafikiri itaonekana vipi? Unasema ah, sina maana tena, ina maana si ndio? Lakini kwa kweli inaniuma sana kwa hili. Mimi naapa kiukweli, taingia leo hii nakwambia, niko mbele ya mdogo wangu na mke wangu, taingia leo mimi nasema pombe nimeacha.
Hiyo sio mara ya kwanza kusema maneno kama hayo. Tumesha kuzoea na kauli zako za kinafiki hizo.
Na hapa mke wangu, niko chini yako mke wangu. Kiukweli mke wangu, mimi sitakunywa tena pombe. Yaani kama ukitambua kabisa mahitaji yako na kile ninachokitaka mimi nitakupa mke wangu. Sawa? Sirudii tena mimi swala hili na wala sitakufanyia tena uzembe tena. Nikikupa mimba, yani mtoto najua atazaliwa vizuri na nitakuwa baba ambaye mwenye akili timamu. Kiukweli nimewakosea sana. Hata jamii inayonizunguka unafikiri itaonekana.
Sawa, mimi nimekusikia. Mume wangu.
Naam mke wangu.
Haya, wapi tena hata umeshindwa kunisubiri jamani?
Ah, mke wangu kiukweli nimekaa na kusubiri, lakini hapa nilikuwa safari naenda kwa mama Kibatari.
Kwa mama Kibatari?
Ndio.
Lakini mume wangu, hilo swala tushaliongea na ukasema hautolewa tena mbele ya shemeji.
Mke wangu, sio kama pale naenda kwa sababu ya kulewa. Pale kinachonifanya niende asilimia kubwa kuna madili madogo madogo, at least napatapata 200 300 za kusongesha maisha yetu hapa nyumbani.
Haya, kama unaenda kweli kwenye hayo madili, sawa, ila usichelewe kurudi.
Sitachelewa mke wangu.
Haya.